Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma imetupilia mbali kesi ya kikatiba ya kupinga uteuzi wa Samia Suluhu Hassan kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2029 mwaka 2025. Kesi hiyo imetupiliwa mbali Agasti 22 mwaka 2025 na jopo la majaji watatu waliosikiliza kesi hiyo: Joachim Tiganga, kiongozi wa jopo, Evaristo Longopa na Griffin Mwakapeje, kutokana na kukiuka katiba na kanuni za uchaguzi wa CCM na tofauti ya majina ya mlalamikaji kwenye kiapo. Kesi hiyo ilifunguliwa na aliyekuwa mwanachama wa CCM Daktari Godfrey Malisa, mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro, dhidi ya wadhamini wa CCM waliosajiliwa, mdaiwa wa kwanza, na katibu mkuu wa CCM mdaiwa wa pili. Hata hivyo, kabla ya kesi hiyo kusikilizwa, CCM katika majibu yake ya maandishi yaliyoungwa mkono na kiapo cha mmoja wa wadhamini wake, Captain George Mkuchika, ilikana kukiuka utaratibu, ikidai kuwa taratibu zote za chama zilizingatiwa, huku ikiibua pingamizi la awali. Akisoma uamuzi huo mdogo wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusu maombi hayo, Jaji Joachim Tiganga amesema kuwa mapingamizi yaliyoletwa na mawakili wa CCM yamezingatiwa, ikiwamo mapungufu ya kisheria yaliyojitokeza kwenye kiapo cha mlalamikaji. Amesema kiapo hicho kilikuwa na mapungufu ambayo hayawezi kupuuzwa, ikiwamo ya aliyekula kiapo hicho kuwa na majina matatu tofauti, jambo ambalo halikubaliki kisheria na hivyo kutojua ni nani hasa aliyeapa kiapo hicho. Katika kiapo hicho, jina la aliyeandika kiapo hicho ni Daktari Godfrey Fatel Mlamile Malisa, huku aliyesaini mwisho wa kiapo ni Godfrey Fatel Mlamie Malisa, na aliapa kwa kamishna wa kiapo ni Godfrey Fatel Malisa. Majina hayo yanaonyesha kuwa ni watu watatu tofauti. Dr. Samia alipitishwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa Januari 19 mwaka 2025 kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 uliopangwa kufanyika mwaka huo. Hivyo Dr. Samia alipitishwa kuwa mgombea wa urais na Emmanuel Nchimbi